Makongamano haya yatakuwa na maana sana kama kila mwaka tutafanya tathmini ya kina ya tuliyokubaliana kongamano lililopita, kuona kwa kiasi gani tumetekeleza tuliyokubaliana, vikwazo tulivyokutana navyo na namna ya kuvitatua ili tusonge mbele. Muhimu kuweka malengo ili tupige hatua na kutumia malengo hayo kujipima kila wakati. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuandaa kongamano hili tena, na niwashukuru wote ambao wametenga muda wao kuja kuhudhuria hapa. Asanteni sana. Niwashukuru waliodhamini kongamano hili. Asanteni sana. Ni matumaini yangu kadri tunavyosonga mbele wadhamini wataongezeka zaidi. Na mimi niwaahidi tutaweka nguvu ya kutosha kuona namna ambavyo tunaongeza udhamini. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa namna mlivyopanga ratiba, kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba kongamano hili mara hii lina siku 5. Mmeanza na kina mama wanawake, na takwimu zinaonyesha ushiriki wa wanawake kwenye TEHAMA duniani sio mzuri sana. Kwa hiyo uamuzi wa kuwa na siku yao maalum utasaidia kuongeza ushiriki wao. Lakini mmeweka vijana. Niwaombe safari ijayo, kwa sababu katika makundi katika jamii ambayo yanaonekana yako nyuma ni wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa hiyo tuone namna kongamano lijalo tuwe na siku ya wenye ulemavu, tuzungumze namna ambavyo ushiriki wao utaongezeka. Kama ilivyo kauli mbiu ya kongamano hili, yaani kutumia teknolojia ibukizi katika mapinduzi ya kidigitali ili kuzalisha ajira na kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii, yaani unleashing emerging technologies in digital transformation for job creation and socio-economic development. Nina imani kuwa ushirikiano, majadiliano na mazungumzo yatakayofanyika hapa yataunda mustakabali wa pamoja wa sekta hii na kutumia teknolojia hizi zinazoibukia kulingana na matakwa ya raia wetu, maadili na tamaduni zetu. Ndugu zangu, nafahamu kuna changamoto mbalimbali za matumizi ya teknolojia hizi zinazoibukia. Hata hivyo, ni muda mwafaka kushiriki katika mijadala yenye maana ambayo itafungua njia kutumia teknolojia hizi kiufanisi zaidi. Kwa kutumia maarifa na uzoefu wetu wa pamoja, nina imani kwamba tunaweza kuzishinda na kufungua uwezo mkubwa ulio ndani ya wataalamu hawa wa TEHAMA ambao tunakutana. Ni wito huu wa umuhimu, napenda kuwahimiza washiriki kutumia fursa hii kuchangia kikamilifu, kubadilishana maarifa, kukuza ushirikiano na kuweka msingi wa mustakabali mzuri wa sekta ya TEHAMA hapa nchini. Kama mnavyofahamu, wiki iliyopita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara huko nchini India. Katika ziara hii Mheshimiwa Rais ameonyesha nia thabiti ya kuipeleka nchi hii katika jamii iliyobadilika yenye misingi ya maarifa itakayoifanya nchi kufikia mapinduzi ya 4 na ya 5 ya viwanda. Kutokana na maono haya, tarehe 10 Oktoba 2023 wizara yetu imesaini mkataba wa mashirikiano na Wizara ya Masuala ya Kielektroniki ya India kushirikiana kwenye kubadilishana ujuzi na utaalamu wa teknolojia mbalimbali za kidigitali pamoja na teknolojia hizi ibukizi. Katika mikataba na makubaliano yaliyosainiwa India, mmojawapo ni wa kushirikiana na wenzetu wa India kwenye ubunifu na hasa teknolojia hizi ambazo zinaibukia. Nachukua nafasi hii kuwasihi mtumie fursa ya makubaliano hayo kujenga uwezo Na kupata uzoefu ili tuifanye Tanzania kitovu cha teknolojia bunifu kwa ukanda wetu na hata kwa bara la Afrika. Mashirikiano haya yanalenga kufikia maono yaliyoonyeshwa kwenye mkakati wa uchumi wa kidigitali ambao umeandaliwa na wizara yangu kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya umma na binafsi, na tuko hatua za mwisho. Mkakati huu sasa utapelekwa kwenye vikao vya maamuzi kwa ajili ya kuanza kutumika. Hadi sasa Tanzania imeorodheshwa kwenye ripoti ya Benki ya Dunia ya ukomavu wa matumizi ya teknolojia, yani GovTech Maturity Index 2022, kuwa ni ya kwanza kati ya nchi za Afrika Mashariki na ya pili kwa bara la Afrika. Kuna kazi kubwa imefanyika ya kuifanya Tanzania iwe tayari kutumia teknolojia hizi ibukizi. Ndio maana kongamano hili ni la muhimu kuendelea kutuweka kwenye ramani kama ni ya kwanza kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ya pili katika bara la Afrika. Bila shaka tunakwenda vizuri. Ni washukuru sana ambao wamechangia kuifikisha nchi yetu hapa ilipofika. Kwa hiyo mashirikiano haya na wenzetu wa India na mengine kutoka nchi mbalimbali yataendelea kuboresha ukomavu wa nchi yetu kwenye matumizi ya teknolojia katika kutoa huduma kwa wananchi. Kulingana na ripoti ya teknolojia na ubunifu, yani Technology and Innovation Report, inayotolewa na taasisi ya Umoja wa Mataifa inayolenga kukuza biashara ya kimataifa hasa baina ya nchi na nchi za viwanda na nchi zinazoendelea ya mwaka 2022 imeonyesha India imeshika nafasi ya 46 katika ubunifu wa teknolojia za kisasa, wakati Tanzania tukiwa nafasi ya 146. Hivyo basi kufanya mashirikiano na nchi zilizopiga hatua zitachangia katika kufanikisha malengo tunayojiwekea. Huu ni mfano, lakini najua tumekuwa tukishirikiana na nchi zingine ambazo zimepiga hatua kubwa, na mimi na matumaini kwamba tutajifunza kutoka kwao, tuchukue uzoefu kwao, lakini tunakokwenda tunataka tuipeleke Tanzania iwe nchi kiongozi kwenye ukanda wetu na bara la Afrika, na dunia itambue tunao kila sababu kwamba mazingira yanaruhusu, amani na utulivu tulionao, utashi wa kisiasa uliopo, uwekezaji uliowekwa kwenye miundombinu, hatuna sababu ya kubaki nyuma. Ni matumaini yangu kongamano hili litakuwa changamoto tosha ya kutufanya tupige hatua zaidi. Kupitia uzoefu wa wenzetu, wataalamu wa Tanzania wataweza kujifunza na kutekeleza kwa ufanisi miradi ya kimkakati kama vile mfumo wa utambuzi wa kidigitali, mifumo ya malipo pamoja na ujenzi wa mifumo shirikishi ya kisekta, yani integrated systems, kama ilivyokuwa imeelekezwa na Mheshimiwa Rais. Mabibi na mabwana, matumizi ya teknolojia zinazoibukia huwezeshwa pia kwa uwepo wa miundombinu thabiti inayokubaliana na mabadiliko haya. Katika kujenga miundombinu hiyo, serikali inatambua jitihada za sekta binafsi kujenga miundombinu ya mawasiliano. Na kama mnakumbuka, hivi karibuni chini ya mradi wa miaka 5 wa Tanzania ya kidigitali tulitia saini mikataba ya kimkakati ya kutoa ruzuku kwa kampuni za mawasiliano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 275.5 ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano vijijini na mijini ambako minara 758 inajengwa na katika kata 713, lakini tunaongeza uwezo wa minara zaidi ya 304. Aidha, kupitia mradi huu maboresho mbalimbali yanafanyika na kazi inaendelea ya kuboresha miundombinu hasa ya data centers, kuweka mazingira mazuri ya uhifadhi wa data zinazozalishwa nchini ambayo ni muhimu kwa teknolojia hizi hapa nchini. Hivi karibuni nimesaini leseni nadhani karibia 4 za ujenzi wa data centers. Ni kuonyesha namna ambavyo wawekezaji wanaridhika na mazingira tuliyoyaweka hapa Tanzania, kuhakikisha kwamba Sekta ya TEHAMA inakuwa, ongezeko lake linaenda kugusa maisha ya watu. Kama kauli mbiu inavyoeleza, uwepo wa teknolojia zinazoibukia sio tu huleta fursa, bali pia huleta changamoto kwa maana ya matumizi yasiyolingana, yani usage gap, kwa makundi ambayo hayataendana na mabadiliko haya. Pamoja na juhudi za kupeleka miundombinu, juhudi za makusudi zinapaswa kufanywa kuhakikisha hamna anayebaki nyuma kwenye matumizi haya ya TEHAMA ili kuleta uchumi jumuishi wa kidigitali, yani an inclusive digital economy. Tanzania imepiga hatua kubwa kama nilivyosema katika kuweka mazingira muhimu ya kufikia dira yetu, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 29.9 mwezi Aprili mwaka jana hadi milioni 34.04 mwezi Juni mwaka huu, jambo linaloakisi ongezeko la asilimia 13. Hata hivyo, mafanikio haya yanaenda sambamba na uhitaji wa wananchi kuelimishwa kuhusu usalama wa mitandao na namna gani wanaweza kujilinda na kutumia mitandao hii kwa manufaa yao wenyewe. Na nikiri kwamba nimefurahishwa na mlolongo wa mada zilizopangwa. Ni matumaini yangu mwisho wa kongamano hili tutakuwa na maazimio ambayo yatatupeleka hatua mbele zaidi. Ndugu zangu, napenda nimalizie kwa kusema kuwa matumizi ya teknolojia zinazoibukia yanaenda sambamba na uhatarishi wa taarifa zetu binafsi au data mbalimbali zinazokusanywa kwenye teknolojia hizi. Hivyo, jambo la msingi hususan sasa tukiwa kwenye mwezi wa usalama mtandaoni, ni muhimu watumiaji wa huduma za mawasiliano kuzingatia maelekezo ya wataalamu na taratibu na namna za kujilinda na vihatarishi kwenye mitandao, ikiwemo makundi machache ya watu ambao wanatumia mitandao hii kufanya uhalifu. Kwa sababu watu wengi wanaenda kutumia mitandao, wanaenda kutumia TEHAMA, watu waovu nao wanatumia fursa hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, na usalama mtandaoni lazima uanze na mimi, uanze na wewe. Tukiamua wote kwa pamoja mitandao iwe salama, inawezekana. Na hii lazima iwe ni kazi ya watu wote kwa pamoja. Naamini sote kwa pamoja tukishirikiana, suala hili linawezekana.